Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba maandalizi ya mazungumzo kati ya rais mteule wa nchi hiyo Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin yanaendelea. Mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Michael Waltz amesema mazungumzo ya simu kati ya wawili hao yanatarajiwa kutokea katika siku na wiki zijazo. Waltz anaamini. Ofisa mkuu anayekuja alisema hayo Jumapili katika mahojiano na Jonathan Kali wa ABC News. Alipoulizwa ni kwa muda gani mkutano wa Trump na Putin unaweza kutokea, Waltz hakutoa makadirio. Maandalizi yanaendelea, alisema. Bado haijulikani ikiwa mkutano unaotarajiwa kati ya Trump na Putin utahusisha mtu mwingine yeyote zaidi ya hao wawili, Waltz aliongeza. Hata hivyo, mazungumzo ya simu yanatarajiwa kufanyika hivi karibuni, alisema. Hatujaweka mfumo kamili wa hilo, bado tunafanyia kazi hilo, lakini natarajia simu angalau katika siku na wiki zijazo. Hiyo itakuwa hatua na tutaichukua kutoka hapo, Waltz alisema. Hapo awali Trump alitangaza kuwa mkutano na Putin unaanzishwa, akipendekeza kuwa ungefanyika baada ya kushika madaraka rasmi Januari 20 mwaka huu. Kremlin imethibitisha kwamba Putin na Trump wameonyesha nia ya kuwasiliana, na msemaji Dmitry Peskov alisema mapema wiki hii. Hata hivyo kwamba bado hapakuwa na maelezo kamili juu ya wapi au lini mkutano huo ungeweza kufanyika. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.